Asante sana mstahiki Spika, wakati kama huu si wakati wa mzaha, manake ni lazima tuwape wale ndugu zetu ambao wametuaga heshima yao. Mheshimiwa Spika, nataka nichukue fursa hii na mimi kwa niaba yangu haswa kama kiongozi anayeondokea jamii ya Mulembe na kwa niaba ya wakazi wote wa Nairobi, familia yangu, nitoe rambirambi zangu kwa mwenda zake Mheshimiwa Malulu Injendi, mbunge wa Malava. Mheshimiwa Spika, ningependa kwamba habari hizo ziwafikie ndugu zangu wote katika bunge la kitaifa ambao walikuwa wanafanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Malulu Injendi. Mimi muda mchache ambao nilipata kujumuika na yeye, nataka kutoa na mimi ule ushuhuda kwamba alikuwa ni mtu mpole sana na hakuwa na shida na watu. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, jambo hili ambalo limefanyika ni jambo la kuvunja moyo sana, lakini tunaomba kwamba yeye atapata kupumzika mahali pema na kwamba familia yake itapata kufarijika. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha ODM najua kwamba wakati mwingine tunapojiingiza katika siasa pale chini, Mheshimiwa Spika, huwa zinakuwa zimechacha kweli. Na unajua kwamba wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022 kulikuwa na dhoruba nzito sana ya wanaazimio katika kaunti ya Kakamega. In fact, Mheshimiwa Spika, kati ya maeneo bunge 12 katika kaunti ya Kakamega, Azimio waliweza kuzoa jumla ya viti 10 na ni viwili tu, hii ile ya Shinyalu na hii ya Malulu Injendi ambaye wana Kenya Kwanza waliweza kutubwaga. Kwa hivyo inapelekea kuashiria kwamba huyu jamaa alikuwa na yeye si mchache, ya kwamba kwa muda huo wote ambao ametumikia watu wake pale Kakamega kweli walikuwa wanamwenzi. Kwa hivyo kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya chama kizima cha ODM, makao makuu ya chama, kinara wangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na watu wa Nairobi, nasema poleni sana kwa kumpoteza mpendwa wenu na Mungu aweze kumrehemu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Senator Okenyuri.